Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fayaqulu al-Hafidh An-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi wa ridwanuhu, babun fil mujahada. Leo tutakuwa katika mlango wa unaoelezea al-mujahada katika kitabu chetu Riyadhus Salihin ya Al-Hafidh Sharafuddin An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Al-mujahada ni badhlu al-wus'i fi fi'li ma yanfa' wa tarki ma yadur fi dunya wal akhirah. Hiyo ndiyo maana ya al-mujahada. Al-mujahada badhlu al-wus'i fi fi'li ma yanfa' wa tarki ma yadur fi dunya wal akhirah. Mujahada ni kutoa uwezo, ni kutoa uwezo. Inafaa kusema badhlul wus'i au badhlu taqa, ni kutoa uwezo na kufanya juhudi katika kuyafanya mambo ambayo yanafaa na kuacha yanayodhuru duniani na akhira. Yani fi fi'li ma yanfa fi dunya wal akhirah wa tarki ma yadhurru fi dunya wal akhirah. Yani mtu afanye kila juhudi katika kufanya yale ambayo yanamnufaisha duniani na akhira na kuacha kila ambacho kinamdhuru duniani na akhira. Kwa maana almujahada ala naw'ain, almujahadatu ala naw'ain, mujahada una aina mbili. Mujahadatu nafsi, mujahadatu an-nafs, hiyo ni aina ya kwanza, kuipigania nafsi, kutoa juhudi kwa lengo la kuiokoa nafsi yako, kuipigania nafsi yako katika kufanya yale ambayo yatakayoinufaisha duniani na akhera, na kuacha yale ambayo yataidhuru nafsi duniani na akhera. Na pia kuna mujahadatul ghairi. Mujahadatul ghairi nayo ni kufanya kila namna katika kufanya mambo ambayo yatawafaa watu duniani na akhera, na kufanya kila namna kuwaondolea yale ambayo yatawadhuru duniani na akhera. Kwa hivyo basi, katika swala la mujahadatu nafs, mtu ataanza kupambana na nafsi yake. Mtu ataanza kupambana na nafsi yake katika mujahada, na hapo atapambana kwa ajili ya nafsi yake bililmi nafi', kwa ilmu yenye manufaa, wal amal salih, na kwa matendo yaliyokuwa mema, wa da'wat ilayhi, na kufanya da'wa, kuyafanyia da'wa haya matendo mema na hii ilmu aliyoisoma, wasabru ala al-adha fihi, na awe na subira, awe na subira katika amal, awe na subira katika da'wa.
Hapo atahesabika jahada nafsah, atakuwa ameifanyia mujahada nafsi yake, yani kwa maana amejizatiti. Amejizatiti. Mujahadatu nafsi ni kujizatiti katika nafsi yako kwa lengo la kufanya mambo ambayo yataipa manufaa nafsi yako na kuyaondoa yote ambayo yanaleta madhara. Lakini pia hapo ataweza kuzipambania nafsi za watu wengine, yani akishaifanyia islah nafsi yake, akaizatiti nafsi yake kwa kuyafanya yote ambayo yanaleta manufaa duniani na akhira, na kuyaondoa yote na kuyaacha yote ambayo yanaleta madhara duniani na akhira. Hapo ndipo anaanza kupambana na nafsi za watu wengine, anazitengeneza nafsi za watu wengine ili nazo pia zitengamae. Kwa hiyo hapo kuna mujahadatu shaitani, atapambana na shaitani. Lakini si hivyo tu, atapambana na munafiqin na mushrikin, atawalingania watu katika da'wa, katika mambo ambayo atawalingania watu katika mambo ambayo ndani yake yana kheri. Yote hayo yanaingia katika neno almujahada. Kwa hiyo Al-Hafidh An-Nawawi anasema babun fil mujahada, mlango unaozungumzia masala mazima ya mtu kujizatiti, kufanya mujahada. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, na wale ambao wamefanya amali kwa ajili yetu, kwa hakika kabisa wallah tutawaongoza katika njia zetu. Wa inna Allaha lama'al muhsinin, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wale wenye kufanya ihsan, wale ambao wanafanya mema. Na hapa jahada inakuja kwa maana ya amal, kwa sababu neno jihad inakuja katika idda tafasir katika Qur'an al-Karim. Miongoni mwa hizo ni al-amalu salih, kama hapa walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Jihadi katika Qur'an inakuja kwa maana ya amali, kufanya matendo yaliyokuwa mema kama ilivyokuja katika aya hii. Na pia jihadi katika Qur'an inakuja kwa maana aljihadu bisayf wasilah, inakuja jihadi kwa maana ya kupigana kwa upanga. Ya ayuha nabii jahidil kuffara wal munafiqin, ewe mtume sallallahu alaihi wasallam, pigana na munafiqin na wanafiki na washirikina. Raitum kaif? Hii ni aljihad bimadha? Bisayf, ni jihadi kwa maana ya upanga, ambayo jihadi hii la yusaru ilaihi, mtu hatakiwi kwenda katika jihadi hii illa bishuruti almadhkurati fil kitabi was sunna, isipokuwa kupitia masharti yaliyotajwa katika Qur'ani na Sunna. Raitum kaifi ya mashaikh, kupitia hayo masharti ambayo yamepokelewa katika Qur'ani na Sunna. Wa min ashurut, na miongoni mwa masharti ya jihadi ya upanga nayo ni jihadu talabi, ile jihadi ya watu kutoka kwenda kupigana na washirikina na makufar na kutangaza Uislamu, litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, ni kwamba hiyo jihadi inaongozwa na mtawala, mtawala wa Kiislamu, mfalme au raisi au hakim au chochote kile, lakini au ni mtawala, yani kwa maana sio Yani sio kiongozi wa kundi fulani kama yale makundi yanayojiita makundi ya jihadi, kama yale makundi ambayo yanajiita makundi ya jihadi, kama kundi la Al-Shabaab, Al-Qaida, Boko Haram, kundi ambalo linajiita Hizbullah, Jabhatun Nasri wa ma ila dhalika. Miongoni mwa makundi ambayo yanadai kwamba yanapigana jihadi. Sisi katika Uislamu hatuna mambo ya makundi makundi kama haya, kutengeneza makundi. Yani Waislamu wakajiunda wakatengeneza kundi wakasema twende msituni huko, sisi ni kundi la jihadi. Haipo hiyo. Isipokuwa katika Uislamu kilichopo ni kwamba jihadi inasimamiwa na mtawala, imma aende mwenyewe akiwa na mujahidin wale ambao amewapa idhini kwenda nao, au awe yeye mwenyewe abakie awatume wanajeshi wake na mujahidina fi sabilillah, awaelekeze nendeni sehemu fulani mkapigane. Wataenda kupigana, atamteua amiri wao ambaye atakuwa anawaongoza kama ilivyokuwa ndiyo hadi na mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na al-khulafa ar-rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali, na kama ilivyofahamika katika maneno ya aima kama al-Imam Ibn Habib, Ibn Qudama al-Maqdisi na wengineo. Kwa hiyo hiyo jihadi ya Waislamu kutoka kwenda kupigana na washirikina na makafiri inakuwa chini ya kiongozi wa Kiislamu. Sasa kiongozi wa Kiislamu atakapokuwa hajatoa jeshi kwenda kupigana jihadi, madha yafalu almuslimun, Waislamu wafanye nini? Watengeneze makundi? La, wakae hivyo hivyo. Lesh? Kwa sababu jihadi, haya mambo ya jihadi ni mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala mamlaka yake amewapa watawala. Kwa hiyo wao kama watakuwa hawajayasimamia mambo waliopewa, wataulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe hutoulizwa. Wewe hutoulizwa kufanya mambo hayo kwamba kwa nini ukutoa jeshi kwenda kupigana, hutoulizwa kwa sababu wewe haukuwa mtawala. Raitum kaifa ya mashaikh. Kwa hiyo jahidul kuffara wal munafiqin, hiyo ni jihadu madha? Aljihadu bi as-sayf. Vile vile kuna aljihadu bil bayan, kuna aljihadu bil bayan, kuna jihadi kwa kubainisha haki, kusomesha, tumeelewana hapo, kufanya da'wa, mihadharat wa ma ila dhalika. Hii ni jihadi pia, yani jihadi ya da'wa, unafanyia watu da'wa, unawafundisha watu khairi, pia hii ni jihadi, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wajahidhum bihi jihadan kabira. Wajahiduhum bihi ay bil Qur'an jihadan kabira, kwa maana wafanyie jihadi makafiri na washirikina na munafiki na munafiqin na wanafiki kupitia Qur'an, jihadi kubwa ambayo ni jihadi gani? Ni jihadi bitawdih wal bayan, ni jihadi ya kuwawekea watu wazi mambo ya haki aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia Qur'ani na Sunna. Na hii Allah ameitaje? Amesema ni jihadan kabira, hii ni jihadi kubwa. Kwa hiyo mtu anapokuwa anafanya da'wa, ad-da'watu ila Allah, huyo anakuwa anafanya jihadi kubwa kuliko hata yule ambaye anafanya jihadi ya upanga. Kwa hiyo jihadi katika Qur'an kama alivyotaja al-mufassirun, wamesema jihadi inakuja katika maana tatu katika Qur'an. Jihadi ya kwanza al-jihadu bil amal, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Jihadi ya pili ni jihadi ya upanga, jihadi ya upanga, jahidil kuffar wal munafiqin. Na jihadi ya tatu aljihadu bimadha? Bilbayan والتوضيح والدعوة. رأيتم كيف؟ Nayo ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wajahiduhum bihi jihadan kabira. Kwa hiyo mlango wetu unazungumzia almujahada, ni kujizatiti. Almujahada maana yake nini?
Maana yake ni kujizatiti kufanya matendo yaliyokuwa mema yatakayokusaidia hapa duniani na kesho akhera, na kuachana na kila ambacho kitakudhuru duniani na kesho akhera. Inaitwa almujahada. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, yule ambaye atafanya matendo kwa ajili yetu, akafanya matendo yaliyokuwa mema kwa ajili ya Allah, Allah anasema lanahdiyannahum subulana, hao watakaofanya matendo mema kwa ajili yetu tutawaongoza njia zetu za kheri, tutawaongoza kufanya mambo ya kheri. Yani mtu Allah subhanahu wa ta'ala atamuongoza katika turukul hidayah, katika njia za hidayah. Wa yun'imu alaihim bikamali ni'ma, na Allah tuwaneemesha juu yao neema iliyokamilika. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu wao wamefanya amali kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wale wenye kufanya wema. Na hii inakuwa ni ma'iyatun khasa, hii ni ma'iyatun khasa. Allah atakuwa pamoja nao, atawanusuru na atawapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Watapata mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala, watapata nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu mahabbatan, lianna mahabbata al-khassa, kwa sababu mahaba ya khas, mahaba ambayo ni pekee ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayahusisha kwa waja wake as-salihin, taqtadi an-nusrati wal mahabba. Al-ma'iyyah al-khassa taqtadi an-nusrata wa madha wal mahabba. Ma'iyya khassa yanakuwa yanawajibisha na kupelekea nusra na kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala ta'ala wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka ukujie umauti. Yani kwa maana usiache ukasema kwamba mimi kwa sababu ni mtoto mdogo nisifanye amali, hapana. Au nasubiri kufanya amali kisha kuwa mzee, la. Au nafanya amali, nimefanya amali nikiwa kijana, nimeendelea, sasa umebakia muda mchache, labda na miaka 60 au 63 au 67, ukasema kwamba nakaribia umauti. Kwa hiyo wakati wa ujana wangu mimi nimefanya matendo mengi, kwa hiyo naweza nikaacha tu hapa, hakuna kinachonidhuru. La, abadan, endelea kufanya amali hata madha, hata yatiyaka alyaqin, mpaka ukujia umauti. Alyaqin almaut. Tutakuja kuona athari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anafanya amali, anajizatiti kwenye kufanya amali. Waqad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, hali ya kuwa amesamehewa madhambi yaliyopita na yale yanayokuja baadaye, alayhi salatu wasalam. Lakinahu kana ya'mal, kana yaqumu fi al-layl wa yusalli, alikuwa anasimama usiku anaswali, wa yasumu bin nahar wa ya'mal alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo vipi kwa yule ambaye hajasamehewa madhambi? Kwa sisi ambao hatujasamehewa madhambi yaliyopita na yaliyokuja, na tunafanya madhambi yalikuwa mengi, basi ni hadiyun kwamba tufanye matendo yaliyokuwa mema. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Wa qala ta'ala wadhkur isma rabbika watabattal ilayhi tabtila. Allah subhanahu wa ta'ala anasema na litaje jina la Mola wako. Wadhkur isma rabbika, litaje jina la Mola wako. Watabattal ilayhi tabtila, na ufungamane na Mola wako. Watabattal, fungamana na Mola wako kwa kumtegemea yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuacha dunia, kwa kuacha kushughulika na dunia.
Wadhkur isma rabbik, taja linalitaja jina la Mola wako, watabattal ilayhi tabtila, ya achana na mambo mengine, shikamana na Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala na ufungamane naye na uwe ni mwenye kumtegemea, yani watawakkal alayhi. Hapa kuna masala inaitwa mas'alatu tabattul. Mas'alatu madha? At-tabattul. At-tabattul ya ikhwa ni alinqita. At-tabattul ni mtu kuachana na baadhi ya vitu, kama vile wale watawa wale ambao tabattalu ay inqata'u 'ani zawaj, inqata'u 'ani zawaj, aitum kaif, wakaacha kuoa. Kwa mfano kama vile manaswara, kuna wale watawa katika manaswara wakaona kwamba wao wasioe. Raitum kaif, hii inaitwa at-tabattul. Walitokea baadhi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akina Uthman ibn Mad'un, wakatamani wasioe, waliobaki hivyo hivyo ili wafanye ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la, mimi naoa, nakula nyama, naamka usiku naswali, na ahyana ukhra nalala. Kisha akasema, man raghiba an sunnati falaysa minni, mwenye kuichukia sunna yangu hii ya kuoa si katika mimi. Kwa hiyo tunaoa, ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuna hicho kitu inaitwa at-tabattul. Kwa hiyo at-tabattul maana yake ni alinqita, yani mtu anajikata na baadhi ya vitu kwamba mimi hivi sivifanyi, naelekea kwenye vitu vingine. Wa amma at-tabattul ila Allah huwa alinqita'u ilayhi, kutabattal kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kule kumwelekea yeye Allah subhanahu wa ta'ala na kuachana na mambo mengine, na maana yake ni at-tafarru'u lilibada au at-tafarrughu min lilibada, ni mtu kujiweka kwa lengo la kufanya ibada. Akifanya biashara, anafanya biashara liajli an yashtari al-akhirah. Raitum kaif, anafanya biashara ili ainunue akhirah. Anakuwa kama masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akisoma kama tunavyosoma hivi, anasoma liajli naili al-akhirah, anasoma kwa lengo la kupata akhirah. Anaamka usiku anaswali, kama anaweza kufunga anafunga, kama analima atalima, lakini wakati huo anajua kwamba kuna akhira kwenye kilimo changu hiki, lazima nitakachokipata kinisaidie kwa lengo la kuelekea kwa Allah, kuelekea akhira. Kwa hiyo anakuwa anafikiria namna ya kuweza kufikia akhira. Atabattul ila Allah, atabattul ila Allah ay atafarrughu lilibada, ni mtu anajiweka, anaweka muda wa faragha au muda wake wote, kila akifanya mambo ni kwa lengo ili amsaidie kwa ajili ya ibada. Watabattul fil ibada huwa linqita'u ila Allah wahdah, mtu kutabattal kwa ajili ya ibada, basi anakuwa anajikata na vitu vingine, yeye anakuwa anafanya mambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ile atabattul. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wadhkur isma rabbik, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mtaje Mola wako. Kwa hiyo unaweza ukaamka usiku ukamtaja Allah subhanahu wa ta'ala sana, ukasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, idadi unayotaka. Kwa sababu hizi adhkar, kuna adhkari ambazo zinakuwa ni muqayyad kwa idadi maalum, na kuna zile ambazo zinakuwa ni muqayyad kwa wakati maalum. Yani kuna zile ambazo zimedhibitiwa kwa idadi, na kuna zile ambazo zimedhibitiwa kwa wakati, na kuna zile ambazo hazijadhibitiwa. Kwa maana wewe muda wowote ule unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo unaweza usiku ukaamua kwamba mimi hapa sasa naanza kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, imma bi qira'ati al-Qur'an au bi dhikri ismin min asma'ihi au ma ila dhalika min al-adhkar, ukawa unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala kathira. Na hii haina ukomo, hii haina nini? Haina ukomo. Hii ambayo inakuwa imeachiwa mutlaka haina ukomo. Kuna zile ambazo zimedhibitiwa kwa idadi ya 100, kuna zile ambazo zimedhibitiwa kwa idadi ya 7, idadi ya 4, idadi ya ngapi, lakini kuna zile ambazo hazijadhibitiwa, hizo zinabaki vile vile kama vile ambavyo zinavyokuwa. Wewe unaweza ukaamka usiku ukasoma Qur'an, ukaswali au ukamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Mtume akasema wadhkur isma rabbik watabattal ilayhi tabtila, na kwamba ufungamane naye Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumfanyia ibada na kujikata kwa kuacha mambo mengine kwa kumwelekea yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah, na yule mwenye kufanya matendo ambayo yana kimo kama vile mdudu chungu au kitu kidogo ambacho hakiwezi kuonekana isipokuwa kupitia vifaa vya atomiki au kupitia ile jua, ile ashaa, ule mwanga wa jua ule. Kwa mfano mwanga unapokuwa unapita pale dirishani pale, yani jua likiwaka kule likawa linaingia ndani, inaingia dirishani, huwa unaona ile vumbi, kunakuwa na vivumbi vidogo vidogo. Sasa ile ni kitu kama vile mithqal, kinakuwa kitu kama hicho, hakionekani isipokuwa kupitia mwanga kama huo. Kwa hiyo ukifanya amali ndogo kama hiyo, ujira wake utakuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-amal ya Sheikh, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Wa qala ta'ala wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra. Na yale ambayo mnayatanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa lengo la nafsi zenu, min khairin, katika khairi zozote zile, min khairin, katika khairi, tajiduhu inda Allah, mtazikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani hiyo khairi ambayo umeitanguliza lazima utaikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa khairan, ni khairi ambayo utaipata kubwa, wa a'zamu ajra, na ni ujira uliokuwa mkubwa. Wa a'zamu ajra, ni ujira uliokuwa mkubwa. Wa qala ta'ala wama tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim, na wala hamtoi jambo lolote lile la khairi, hamfanyi khairi yoyote ile katika sadaka, katika amali, isipokuwa fa inna Allaha bihi alim, hakika Allah hiyo khairi anaifahamu, atakulipeni. Fa inna Allaha bihi alim, hakika hiyo khairi ambayo umeitoa katika sadaka na katika wema, Allah subhanahu wa ta'ala anaijua na anaifahamu. Wal ayat fil babi kathiratun ma'luma, na aya mbalimbali katika mlango ni nyingi na zinafahamika. Kisha akasema Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah ta'ala, an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allah ta'ala qala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amesema, man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harb, yote yule ambaye amemfanyia uadui wali wangu, kipenzi changu, basi mimi namtangazia vita. Faqad adhantuhu bil harb, mimi namtangazia vita, yani waamiluhu muamalata almuharaba au almuharib, mimi nitamfanyia muamala wa kivita. Kwa nini? Kwa sababu anamtangazia, anamfanyia uadui kipenzi.
Na waliyullah, alwali huwa almuhibbu an-nasir, wali ni yule ambaye ni kipenzi mwenye kunusuru. Kwa hiyo yule kipenzi cha Allah ni yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamnusuru. Kwa hiyo pale ambapo alipofanyiwa uadui, raitum kaifa ya ikhwata, alipofanyiwa uadui Allah subhanahu wa ta'ala akamtangazia vita yule ambaye amemfanyia uadui kipenzi chake. Man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharb, yule ambaye amemfanyia uadui wali wangu, wali wa Allah katika hii hadithi al-Qudusi, basi mimi namtangazia vita. Na alwali ni yule almuttaqi ambaye amesifika na sifa al-iman wa taqwa, yule ambaye amesifika na sifa ya iman na taqwa, huyu ndo mcha Mungu na wala hana alama. Yani mcha Mungu, yani waliyullah, si kwamba labda ana alama, yani kwamba labda ukimuona labda anapaa juu au kadha na kadha, hapana, sio maana yake hiyo. Yani walii wa Allah ni yule aliyeshikamana na Qur'ani na Sunna. Ukimwona mtu amethibiti katika Sunna kwa kushikamana na Qur'an na Sunna ala fahmi salafi salih, huyo ndo nani? Ndo el wali. Raitum kaifa ya mashaikh, huyu ndo wali. Wali ni yule aliyeshikamana na Qur'ani na Sunna, si wali yule ambao wanatuambiaga asufia kwamba si fulani alikuwa kadha na kadha, si fulani. Tumefahamiana hapo? Wali si kwamba labda ana alama kwamba ukimuona sasa unaweza ukamuona anapaa. Hapana, mtu anaweza akapaa kumbe ni mchawi, anaweza kaa ni mchawi. Unaona? Aiywa, anaweza kawa ni mchawi huyo mtu ambaye amepaa. Tayyib, huyo ndo alwali. Alwali ni yule aliyeshikamana na nini? Na Qur'ani na sunna. Alladhi ittasafa bi sifati al-iman, ambaye amesifika na sifa ya iman. Ittasafa bi sifati al-iman, amesifika na sifa ya iman. Tumelewani ya ikhwata? Wattaqwa, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Hakika mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala ni wale ambao hawana hofu juu yao na wala hawahuzuniki. Nao ni wale ambao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wakawa wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala, wakanu yattaqun, wakawa wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hao ndio auliyaullahi as-salihin. Na alama kubwa ya kumjua kwamba wali ni nani ni kule kushikamana kwake na Qur'an na Sunna kwa ufahamu wa salafu salih, wema waliotangulia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anaendelea kumwelezea wali wake, anataja zile manazilul awliya, anasema wama taqarraba ilayya abdi, na wala hajikurubishi kwangu mimi mja wangu, bishaiin, kwa jambo lolote lile katika ibada, ahabba ilayya, ambalo linapendeza kwangu mimi, mimma aftaradtuhu alayhi, kuliko yale ambayo nimemfaradhishia juu yake. Ibada ya fardhi, ibada ya wajib inapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko ibada yoyote. Kwa hiyo swala, saumu Ramadhan, hajjul Islam au hijjul Islam, az-zaka, hii aya mambo yote ya wajibu ukijikurubisha nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwafanyia wema wazazi wawili, Ni mambo ambayo Allah anayapenda sana kuliko chochote kile. Jambo la kwanza ni mambo ya wajibati. Wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, na hatoacha kuwa mja ni mwenye kuendelea kujikurubisha kwangu mimi kwa ibada za sunna isipokuwa nitampenda. Yani utapendwa na Allah. Allah anapenda zaidi unapokuwa unafanya ibada za wajibu na za faradhi, na Allah ataendelea kukupenda zaidi utakapoongezea ibada za sunna, somu za sunna, swala za sunna, sadaqa wama ila dhalik. Hizi ibada za sunna nazo Allah anakupenda zaidi na zaidi na zaidi. Sasa hizi ni manzila katika manazili madha? Manazili al-awliya. A'la al-manazil ni mtu kufanya ibada za fardhi na ibada za sunna, ufanye ibada za wajibu na ibada za sunna, wewe unakuwa katika manzili ya juu. Na manzili ya chini ni kufanya ibada za faradhi peke yake. Tumeelewana ya ikhwata? Ukifanya ibada za faradhi peke yake, basi wewe unahesabika naam, unahesabika kuwa ni katika auliya Allah salihin, ambaye pia unapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, anapenda yale unayoyafanya. Lakini ukiongezea na sunna unazidi kupendwa zaidi, kama atakavyokuja kuona huko mbele. Ukiwa unaswali sana swala za sunna, utakuja kuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam insha Allah fil janna. Tumefahamiana ya ikhwata, kama sayati maana insha Allah qariba. Tayyib, fa idha ahbabtuhu, nitakapokuwa nimempenda huyu ambaye anafanya ibada za faradhi za wajibu na ibada za sunna, nitakapokuwa nimempenda, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, mimi nitakuwa ni sikio lake ambalo anasikia kupitia sikio hilo. Yani kwa maana atakuwa anajitahidi kusikia mambo ya halali na kujiepusha na mambo ya haramu. Atakuwa Allah atamwafikisha masikio yake kusikiliza mambo ya kheri, itakuwa ni sikio la Allah subhanahu wa ta'ala. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, na vile vile nitakuwa ni macho yake ambayo anaona kupitia macho hayo. Wa yadahu allati yabtishu biha, na mimi nitakuwa ni mkono wake au mikono yake ambayo hukamata kupitia mikono hiyo. Wa rijlahu allati yamshi biha, na nitakuwa miguu yake ambayo anatembea kupitia miguu hiyo. Wala in sa'alani a'taituhu, na ikiwa ataniomba akawa na matakwa fulani, ana jambo fulani anataka aombe, basi nitampa. Kwa maana al-amalu salih sababu limadha? Ni kabuli dua. Matendo yaliyokuwa mema ni sababu ya kukubaliwa dua yako na maombi yako mbele ya Allah. Kwa hiyo miongoni bimafuhumi ni mukhalafa, kwa mafuhumu ya kinyume, miongoni mwa mambo ambayo yanazuia kukubaliwa dua ni maasiya. Ukifanya madhambi ni sababu ya kutokubaliwa dua, na kufanya matendo yaliyokuwa mema ni sababu ya kukubaliwa dua na Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha al-akhi al-muslim, unataka ukubaliwe dua yako, faltazim bittaqwa, lazimiana na ucha Mungu na matendo yaliyokuwa mema. Kwa nini? Kwa sababu mambo haya ni sababu miongoni mwa sababu za kukubaliwa dua. Na ama ukifanya maasi na mambo ya madhambi ni sababu miongoni mwa sababu za kukataliwa maombi. Unaomba hutojibiwa, hutojibiwa. Kila ukiomba dua inakataliwa. Wala in istaadhani, na ikiwa ataniomba kinga, ikiwa ataniomba kinga, anasema Allah tabaraka wa taala, la uidhanna, basi tamkinga. Yani ikawa kuna jambo limekupata, alistiadha, kuna shari ambayo imekupata kwenye mwili wako, Imekupata kwenye biashara yako, kwenye familia yako, kwenye mambo yako ambayo ni maalum kwa ajili yako, ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala akukinge na mambo hayo, akukinge na shari ambayo imekupata au na shari ambayo haijakupata, Allah ataiondoa. Alisti'adha, naona Allah atakuondolea hiyo shari ambayo unaogopa kwamba inaweza kukupata. Laitum kaifa ya ikhwa, imma shari ambayo imekupata Allah iondoe, ambayo inakuwa katika mlango wa istighatha, imma shari ambayo haijakupata isikupate, ambayo inakuwa katika mlango wa isti'adha. Kwa hiyo Allah atakukinga. Anasema Allah tabarak wa taala, wama taraddadtu an shay'in ana fa'iluhu taraddudi ala nafsi almu'min, na mimi sijataraddadi kufanya jambo lolote, kutaraddadi kwangu juu ya nafsi ya mu'min, sijasita, sijataraddadi kusita kufanya kitu ambacho unataka kukifanya, kama kutaraddadi kwangu juu ya kusita katika nafsi ya mu'min ninapotaka kuchukua uhai wake. Tumeelewana ikhwata? Yakrahu almaut, mu'min anaogopa umauti, wa ana akrahu masaata, na mimi naogopa kumuudhi mu'min. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea kwamba pale ambapo ajali inapofika mu'min anatakiwa sasa aondoke duniani. Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Allah haicheleweshi nafsi, siku yake ikifika lazima nafsi itaondoka, lazima mtu ataondoka. Sasa Allah tabarak wa taala anaelezea kwamba pale ninapotaka kuichukua nafsi ya mu'min na taraddad, na wakati inatakiwa nafsi ya mu'min niichukue, yani ni jambo ambalo na sita kulifanya wakati lazima nilifanye. Lakini lesh, kwa nini kusita huko ya Allah tabarak wa taala? Kwa sababu mja wangu yakrahu almaut, anakuwa anachukia umauti. Kila mmoja anapenda aishi muda mrefu. Kwa hiyo mja anakuwa ni mja mu'min, lakini anachukia umauti, anachukia kufa, na Allah subhanahu wa ta'ala anachukia kumuudhi mja wake, kwa sababu umauti ndani yake una nini? Una alam, una maumivu. Mtu wakati roho inatoka anakuwa anaumia. Kuona Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa anaona karaha kumuumiza mja wake. Na wameelezea ahlul ilmi kwamba hii taraddud, kwa sababu kawaida taraddud katika kufanya jambo au kusita kufanya jambo inaweza ikaja kwa sababu ya shaka. Inaweza ikaja kwa sababu ya nini? Ya shaka katika maslahi fulani, au kuwa na shaka katika ule uwezo wa kufanya, si ndio maana yake hiyo? Yaani mtu anaweza akataraddad kufanya kwa sababu, je, nikifanya kuna maslahi? Au je, nikifanya nitakuwa na uwezo wa kulifanya hilo? Akawa ana sita sita. Sasa hapa Allah subhanahu wa ta'ala la yataraddad shakkan fil maslaha wala shakkan fil qudra, hataraddad katika hilo, hataraddad akiwa na shaka kuhusiana na maslaha kwamba hayatapatikana, au hataraddad kwamba labda hana uwezo wa kulifanya hilo, bal min ajli rahmatillahi azza wa jalla ala al-abd, bali ile taraddud ni kwa sababu ya ile Allah anamhurumia yule mja wake, Allah anamhurumia mja wake almu'min. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema kuhusiana masala ya katika hii hadithi akasema alayhi salatu wasalam, fi bihadha taraddud yakrahu almaut, akasema mja wangu anachukia umauti. Ndio sababu ya taraddud hiyo. Hiyo ndio sababu ya nini ya ikhwa? Allah akataja illa ya kutaraddadi kwake kwa sababu mja anaogopa umauti, lima fihi min al-alami al-azim, kwa sababu katika umauti ile sakarati na mauti yenyewe kuna maumivu makubwa kwa mu'min, kwa mja. Na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala akisema, wa ana akra'u masaata, na mimi naona karaha kumuudhi mja wangu.
Kwa nini? Lima yalqa almu'min min almauti wa su'ubatihi, kwa yale ambayo yatampata mja katika umauti na ule uzito wake. Tumefahamiana hapo? Kwa hiyo hadithi hii kwa ujumla inaelezea mahabbat Allah azza wa jalla ala al-abd alladhi yataqarrabu ila Allah azza wa jalla bil amali salih, kwamba hii hadithi inatubainishia mahabba ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mja ambaye anajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa matendo yaliyokuwa mema, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anampenda katika yani ghayat almahabba, kwa mahabba iliyokuwa juu. Hadithi hii amepokea al-Imam al-Bukhari. Qawluhu adhantuhu ay a'lamtuhu, a'lamtuhu bi anni muharibun lahu, mimi namtangazia na ninamjulisha kwamba mimi nampiga vita. Ista'adhani ruya bin nun wa bil ba, ruya bin nun wa bil ba, yani ista'adha bi, raitum kayf, yani jab ista'adhani la ista'adha bi. Wa an Anas radiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam fima yarwihi an rabbih azza wa jalla qala, na hii ni hadithi al-Qudusi, idha taqarraba al-'abdu ilayya shibran taqarrabtu ilayhi dhira'an, kwamba mja anapokuwa anajikurubisha kwangu mimi kwa shibri, akijikurubisha kwangu mimi kidogo kwa shibri, tumeelewana hapo, basi na mimi najikurubisha kwake kwa dhiraa. Yani dhiraa ni kutoka hapa hadi hapa, tumeelewana hapo, yani sehemu katika mkono hii dhiraa, tumeelewana hapo yani kuanzia hapa kwenye viganja au kwenye vidole mpaka kwenye pepsi au kiwiko. Kwa hiyo mtu anapojikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kidogo, Allah anajikurubisha kwake kingi, Allah tabaraka wa ta'ala. Wa idha taqarraba ilayya dhira'an taqarrabtu minhu ba'an, mtu akajikurubisha kwangu mimi kwa dhiraa, basi mimi najikurubisha kwake yeye mkono mzima. Yani kwa maana alba ni maddul yad, ni kule kuunyoosha mkono, ni kuunyosha mkono, wama fiha min al-a'dha, na yale yanayopatikana katika nini, katika viungo. Tumefahamiana hapo? Na ile baa takarabtu ilayya baa, kwamba nitajikurubisha kwake yeye
Kwa pima. Albaa ni pima kwa Kiswahili, baa ni pima. Tumefahamiana hapo? Almuhim kwamba ukijikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kidogo, yeye atajikurubisha kwako sana.
Yani wewe unafanya kidogo, Allah anakulipa kingi tabaraka wa taala. An Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Naam, naam, tayyib. Wa idha atani yamshi, wa idha atani yamshi, na yule ambaye atanijia hali ya kuwa anatembea, yule ambaye atanijia hali ya kuwa anatembea, ataituhu harwala, basi mimi nitamwendea hali ya haraka sana. Ataituhu harwala, alharwal al-isra'u fi al-mashi, al-isra'u fi madha? Fi al-mashi, kwamba ukinijia, Allah anasema ukinijia hali ya kuwa natembea, mimi nitakujia hali ya kuwa ninakimbia, kuonyesha kwamba wewe unajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna kidogo, yeye anakulipa kingi. Unamwelekea yeye Allah subhanahu wa ta'ala taratibu, hali ya kuwa unatembea, yeye anakuelekea kwa haraka sana. Na hii ni maiyatu al-khassa, hii ni maiyatu madha al-khassa.
Kwa yule mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha anasema Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah ta'ala, wa an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Neema mbili wamepunjwa katika hizi neema mbili, kathiru minan nas, wengi katika watu, wengi katika watu wamepunjwa katika hizi neema mbili. Neema ya kwanza ni ipi? Ni asiha, neema ya afya, neema ya uzima, neema ya afya na uzima. Mtu akiwa na afya yake kuitumia katika mambo ya kheri, basi wengi utakuta wanaitumia katika mambo ya shari. Asiha wal faragh, na nafasi, muda. Mtu anakuwa na muda anautumia katika mambo ya shari, mambo ya hovyo, mpaka inafika kipindi ule muda unakwisha. Sasa hana muda tena, anaanza kuulilia kwa lau ule muda, anaanza kuulilia kwa lau, anaanza kusema lau anni fa'altu kadha wa kadha lakana kadha wa kadha, lau kama ningefanya hivi ingekuwa hivi. Anatamani mambo ambayo hayatoweza kupatikana. Kama ni mzee anaanza kutamani kuwa kijana, kwamba leo kama ungekuja ujana, anatamani kununua hata ujana. Kama atakuwa ni mgonjwa anatamani nini? Eshi liyatamanna, anatamani asiha, na wakati huo ana maradhi ambayo la yurja buruhu, ana maradhi ambayo hayatarajiwi kupona. Kwa anatamani kwamba ningekuwa mzima ningefanya hivi, ningeamka usiku nikaswali, naona ningehiji, ningefanya kadha. Hawezi tena kufanya. Kama atakuwa ndio unamjia umauti, anatamani arudishwe kidogo, arudishwe wala dakika, wala dakika moja tu afanye amali, lakini haiwezekani tena. Allah haicheleweshi nafsi na wala haihairishi nafsi pale ambapo muda wake utakapokuwa umefika kabisa kabisa. Kwa hiyo kama una sadaka itoe mapema, una swali swali mapema, toa zaka toa mapema, kila jambo la kheri lolote lile lifanye mapema kabla haujaweza, kabla uwezo wa kulifanya haujaondoka. Ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Kisha akasema Al-Hafidh An-Nawawi an Aisha radhiyallahu ta'ala anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yaqumu bil-layl au kana yaqumu min al-layl. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisimama usiku kuswali. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anasimama usiku kuswali hatta tatafattar qadamah, mpaka ikawa miguu yake inavimba, inavimba, inapasuka pasuka. Aitum kaifa ya mashaikh, miguu yake anasimama na swali mpaka miguu inavimba inapasuka pasuka, alayhi salatu wasalam. Mama Aisha radhiyallahu anha anasema faqultu lahu, nikamwambia lima tasnau hadha, kwa nini unafanya hivyo? Yani unaswali mpaka miguu inapasuka ya Rasulullah. Waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar, hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekusamehe madhambi yaliyopita na madhambi yanayokuja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha akasema alayhi salatu wassalam, afala uhibbu an akuna abdan shakura, afala uhibbu an akuna abdan shakura, hivi sipendi mimi kuwa mja mwenye kushukuru? Kwa nini nisiwe mja mwenye kushukuru nikafanya matendo shukran lillahi azza wa jalla? Na hii ndivyo walivyokuwa as-salihun. As-salihun, pamoja na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwabishiria pepo, Lakini wao hawakubweteka, pamoja na kuwabashiria pepo hawakubweteka. Muangalie Siddiqul Umma Abu Bakar, alikuwa na swali tula al-layl, mpaka siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja zile aina za khairi na wale watu ambao wataitwa katika ile milango ya peponi, kutokana na khairi nyingi alizokuwa anazifanya Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba Abu Bakar yeye ataitwa milango yote. Yani kuna watu ambao wataitwa na mlango wa sadaka, mlango wa swala, watu wengine wataitwa na mlango wa Ar-Rayyan wal as-Sawamun. Watu wataitwa katika milango mbalimbali kutokana na yale matendo waliokuwa wanayofanya. Lakini Siddiqul Umma Abu Bakar radhiyallahu anhu ataitwa kwenye milango yote. Allahu akbar. Abu Bakari ataitwa kwenye milango yote, shekhi wangu. Kwa nini? Kwa sababu ya wingi wa matendo yaliyokuwa mema aliyokuwa akiyafanya radhiyallahu ta'ala anhu. Muangalie Umar al-Faruq, Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, wale baqiyatul ashara. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwabashiria pepo, lakini pamoja na kuwabashiria pepo bado walikuwa wanafanya. Mimi kitu ambacho huwa najiuliza sana, tuache kwamba haya masahaba wengine, tuje kwa Uthman ibn Affan. Tumefahamiana hapo? Uthman ibn Affan, yani hawa taban tunaweza kuwaelezea kwamba wote Allah amewabashiria pepo, akina Aisha, akina Bilal ibn Rabah, akina Qais ibn Shammas. Tumefahamiana hapo? Aiywa. Lakini kwa mfano Uthman katika ile vita ya Tabuki mwaka wa 9 alitoa mali nyingi mno, nyingi mno, yani mali nyingi, yani na maana kama ni kubashiriwa pepo, hawa masahaba hawajabashiriwa pepo mara moja. Tukisema wale masahaba waliobashiriwa pepo, wale masahaba 10, yani kama wamebashiriwa pepo masahaba 10 katika hadithi moja, si ndio maana yake hiyo? Lakini tutakuta hao hao wanashiriki wana wenzao katika kubashiria pepo watu wa Badr, nao Mtume wabashiria pepo. Wale nani watu wa Bai'atu Ridwan katika suluhu Hudaybiyah walikuwa wa zaidi ya watu 1400, kwa maana wao wataingia peponi. Utakuta humo kuna Abubakari pia, kuna Umar, kuna Uthman, kuna Ali, bado wapo humo humo na wale baqiyatul ashara. Haya, njoo kwa Uthman, kuna kisima likinunua, Waislamu walikuwa na shida ya maji. Mtume akahaidi kwamba mwenye kuwanunulia, mwenye kununua hiki kisima basi namdhaminia pepo. Uthman akakinunua kisima, kwa maana pepo anayo, amedhaminiwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini zile mali nyingi alizozitoa katika vita ya Tabuk, Uthman ibn Affan, Mtume sallallahu alaihi wasallam faja'ala yuqarribuha, zile darahim na dirham, si ndivyo? Zile darahim na dananir, si ndivyo? Akawa faja'ala yuqallibuha wa yaqul ma dharra ma fa'ala Uthman ba'da al-yawm, kwamba hayatomdhuru Uthman atakayoyafanya baada ya leo. Ina maana angekuwa mimi na wewe inawezekana hapo unaongeanza kufanya maasi, si ndio maana yake? Kwa sababu Mtume ashasema yale utakayofanya baadaye, kwa haya mema aliyotangulia hajawezi kudhuriwa na yale yatakayokuja baadaye katika madhambi. Lakini bado Uthman mat wa huwa yaqra al-Quran maqtulan inda al-khawarij. Uthman radiyallahu anhu akafa hali ya kuwa anasoma Quran, swaim, ameuawa, makhawarij ndio walimuua. Tumefahamiana hapo? Lakini angekuwa mwingine akisema ah, khalas khalas khalas, lakini bado walikuwa wao wanaendelea kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa matendo yaliokuwa mema. Hao ndio ibadullahi salihin, hawakuacha kuogopa na wala hawakuacha kuendelea kufanya ibada kwa sababu eti Allah subhanahu wa ta'ala amewabashiria pepo kwamba wataingia peponi. Lakini wa amma nahnu, hatujabashiriwa pepo, tunafanya matendo yaliyokuwa mabaya, bado hatujitahidi kufanya khairati, hatujabashiriwa pepo. Wale as-sahaba Auliyaullahi salihin walibashiriwa pepo, lakini bado walikuwa wanajitahidi kufanya nini? Al-amal. Kwa hiyo na sisi lazima tujitahidi ya ikhwata, lazima tujitahidi, tupambane na nafsi zetu. Ahyana unataka kusali sunna, unaona nafsi inakataa. Unataka kusoma Qur'ani, nafsi inakataa. Unaamka usiku huna usingizi, hamna usingizi kabisa, unashika simu, huamki kuswali wala kusoma Qur'ani wala kitabu wala kufanya adhkar, huamki. Unaweza ukashika simu ukaingia Facebook, ukaingia WhatsApp, TikTok, Instagram na wama ila dhalika kwenye mitandao, au kama unaangalia ni nani ambaye yuko nani, yuko online, mwanze kuchati. Ndivyo tulivyo sisi. Lakini pamoja na hayo tusikate tamaa, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tuyasahihishe yale ambayo tumeyakosea na tuyatengeneze yale ambayo yamebakia. Lakini tumkaifu ya mashaikh, yale yaliyopita tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tusamehe, tutengeneze haya ambayo yanakuja, bado hatujachelewa. Muda wowote Allah subhanahu wa ta'ala atatusamehe, na tukifanya matendo yetu yaliyokuwa mema Allah tabarak wa ta'ala atayapokea. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa na Mama Aisha, unaswali miguu inavimba mpaka inapasuka, kwa nini unafanya hivyo ya Rasulullah? Mtume akasema, afala akunu abdan shakura, kwa nini nisiwe mja mwenye kushukuru? Kwa nini? Mtume bado akawa anapenda awe ni mja mwenye kushukuru, anafanya matendo yaliyokuwa mema. Kwa hiyo tusichoke, hata ukifanya matendo yakawa mengi, ahyana shaitani anakuja anakwambia, wewe jana umeswali usiku, umesoma Qur'ani, umeswali rawatibu zote na kadha na kadha, lala tu. Anakubembeleza shaitani, anakupiga piga shaitani, anakwambia lala, anakutia ule uchovu na kadha na kadha. La, abadan abadan. Kama uliamka kuswali rakaa mbili, piga nne, iwe ni targhiman li shaitani. Alisa kadhalika ya mashaikh, swali nne, swali sita, soma Qur'an, mwamshe mama yako au dada yako au mke wako au watoto wako na wao waswali. Huu ndo mujahada, ndo kujizatiti na amali iliyokuwa nzuri, na hapo utakuwa umejifananiza na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama wanavyosema tashabbahu bilkiram au kun mithlahum, kuwa mfano wa watu wema. Fa in lam takun mithlahum tashabbah bihim, kama ujawa kama wao basi jifananize nao. Yani kiwezekana kuwa kama wao, umeshindwa basi jifananize nao. Fa inna tashabbuha bilkirami falahun, kwani kujifananiza na watu wema basi ni kufaulu. Ukijifananiza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukajifananiza na masahaba zake, ukafanya yale waliyofanya, ukapita katika manhaji yao na ibada zao walizokuwa wanazifanya, ukajitahidi ijtihada zao, insha Allah subhanahu wa ta'ala takunu ma'ahum, utakuwa na wao, utakuwa na wao. Lianna almar'a ma man ahabba, kwa sababu mtu anakuwa pamoja na yule ambaye anayempenda. Kwa hiyo wewe umempenda Mtume sallam, umewapenda masahaba na salafu salih, ukayafanya yale ambayo wanayafanya. Kwa hiyo na wewe insha Allah hariyun an takuna ma'ahum insha Allah fil janna. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Anasema al-Hafidh an-Nawawi rahimahullah, hadha lafdhu al-Bukhari wa nahwuhu fi sahihain min riwayat al-Mughira ibn Shu'bah, na mfano wake imekuja katika sahihain katika riwaya ya al-Mughira ibn Shu'bah. Kisha leo tumalizie hii hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, hadithi ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha dakhala al-ashr, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa pale yanapoingia masiku 10 ya mwisho min Ramadhan. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha dakhala al-ashr, ay al-ashr al-akhir min Ramadhan, yakiingia yale masiku ya mwisho katika mwezi wa Ramadhan, Madha kana yafalu al-Mustafa, alikuwa anafanya nini Mtume? Ahya al-laila, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakesha, anafanya ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakesha ule usiku wa mwisho wa Ramadhan, anakesha hali ya kuwa anafanya ibada. Lakini hatosheki kufanya ibada peke yake alayhi salatu wasalam. Wa ayqadha ahlah, na akiwaamsha wake zake. Wa ayqadha ahlah, alikuwa akiwaamsha wake zake alayhi salatu wasalam kwa lengo la kuswali, yani takdiruhu wa ayqadha ahlahu lis-salah, alikuwa akiwaamsha wake zake kwa lengo la kuswali. Kwa maana hii ilikuwa ni akidi, ilikuwa ni akidi. Na katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam amemsifia, akamsifia mtu ambaye anaamka usiku anaswali na anamwamsha mke wake. Amemsifia mwanamume ambaye anaamka usiku akaswali kisha akamwamsha mke wake, na akamsifia mwanamke ambaye anaamka usiku akaswali na akamwamsha mume wake. Ni at-taawun, at-taawun ma'a zawja, sio maana yake hiyo, kusaidiana pamoja na mwanamke. Kila mmoja anasaidiana na mke wake. Kama hana mke asaidiana na mama yake na dada zake, wama ila dhalik. Na kama ilivyokuja katika ile athari ya Abu Huraira kwamba walikuwa wanaamshana, Abu Huraira analala, yani ule usiku anaugawa mara tatu, anafanya ibada mtu wa kwanza, anaamka anamwamsha mwingine, anamwamsha, analala, anamwamsha mwingine, naye analala, anamwamsha mwingine, baadaye yule wa mwisho anawamsha kwa lengo la salati madha alfajr. Yani Abu Huraira mathalan anaanza kulala, anabakia yule mfanyakazi wake, yeye anafanya ibada. Kisha baadaye ukifika ule muda, yule mfanyakazi anamwamsha Abu Huraira, Abu Huraira anafanya ibada mpaka ule muda fulani waliokubaliana unafika. Kisha Abu Huraira anasimama anamwamsha mke wake. Raitum kaif? Abu Huraira anamwamsha mke wake, yeye Abu Huraira analala, mke wake anafanya ibada, alafu kisha anawaamsha kwa lengo la salatu madha al-fajr. Hii ni at-taawun ala albirri wat-taqwa, mnasaidiana katika ibada. Lakini hata kama itakuwa sio muda huo walioweka kina Abu Huraira na familia yake, mnaamshana, mnasali rakaa mbili, kisha mnafanyaje? Kisha mnalala. Fattaqullaha mastata'tum. Tumefahamiana hapo mashaikh, tumche Allah kwa vile tunavyoweza. Kwa hiyo Mtume sallam katika al-ashr al-awakhir alikuwa alayhi salatu wasalam, likiingia kumi la mwisho alikuwa anakesha, anafanya ibada, anawaamsha wake zake kwa lengo la swala. Wajadda washadda mizara washadda almizar, na Mtume alikuwa akijitahidi na akifunga msuri, yani kwa maana alikuwa anafanya ibada kisawa sawa kuliko vile alivyokuwa anafanya. Na hii ni kinaya ya wingi wa kufanya ibada. Muttafaqun alayh. Anasema al-Hafidh an-Nawawi rahimahullah ta'ala, wal muradu al-ashr al-awakhir min shahr Ramadan, muradi wa masiku 10 katika mwezi wa Ramadhan. Wal mizar al-izar ni kikoi, wa huwa kinayatun an al-i'tizal an-nisa, ni kinaya kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakaa mbali na wanawake, kwa maana anakaa anafanya ibada. Waqila al-murad, na baadhi ya ahli ilmu wasema muradi wake tashmiruhu lilibada, ni kule kusimama kwake, kule kusimama kwake kufanya ibada. Yuqalu shaddadtu bihadha al-amri mi'zari, ay tashammartu, kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijizatiti kabisa alayhi salatu wasalam juu ya swala zima la kufanya ibada. Kwa hiyo ya ikhwata, unwan katika somo letu la leo na darasa itakayofuatia insha Allah ni almujahada. Almujahada ni mtu kujizatiti katika kufanya ibada kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa lengo la kufanya mambo ambayo yatamnufaisha duniani na kumuokoa huko akhira. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.